Bimeja, mambo vipi?
Poa, niambie.
Uko vizuri kabisa.
Niko poa kabisa.
Bwana, Young Africans washatambulisha jezi yao ya msimu 25 26, lakini Nabii Meja bado hujatinga uzi mpya.
Sasa ile sio uniform au sio sare ya benki kiasi kwamba kila siku unatakiwa uivae, kwa sababu ule ni mtoko, ile sio jezi. Kwa hiyo unatakiwa unaivaa kulingana na matukio. Ni sawa kama bwana harusi unaposhonesha suti yako, hauwezi ukaivaa kabla ya siku ya harusi. Umeelewa? Utaijaribisha siku ya kwanza, alafu utasubiri siku ya harusi ndio ivae rasmi. Kwa hiyo mimi nasubiria siku ya tukio letu ili niweze kuivaa, kwa sababu sasa ukiivaa mara nyingi inakuwa time mwenyewe kwa inatoka, yani ile hamu yenyewe inakuisha, kwa sababu ile ni mtoko. Naam.
Lakini wao wanasema kwamba sokoni wamewashinda.
Sisi hatuangalii, hatushindani sokoni. Tushindani sokoni na yeyote. Sisi tulichokifanya ni kutoa jezi bora na mashabiki na wanachama wa Yanga wanajua hilo. Kitu cha Simba hakijawahi kuwa bora kwa Yanga na kitu cha Yanga hakijawahi kuwa bora kwa Simba. Kwa hiyo hacha wazungumze wanachokizungumza, sisi tunachoangalia sisi hatuwauzii wao, tunawauzia mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwa hiyo wanachama wa Yanga ndio wanajua ubora wa jezi kwa sababu wao ndio wanaovaa. Wao hawawezi kujua, na sisi hatupo kwa ajili ya kushindana nao. Tupo kwa ajili ya kutoa vitu bora ambavyo mwana Yanga yote akivaa atajivunia, kwa sababu zile jezi hazivaliwi na Simba, zinavaliwa na Yanga. Kwa hiyo kama wao wanaona sokoni haziendi, sisi tunaona zinaenda na tunajivunia jezi yetu, tunajivunia klabu yetu.
Sawa na Bimeja, kampeni ya Young Africans msimu 25 26 tunapiga kichwani tu, lakini ukija kwa wekundu wa Msimbazi ambao ndio wapinzani wakubwa kwenye ligi ya NBC, wao wanakuambia ubaya ubwela season 2. Hii inaleta tafsiri gani kwenye msimu 25 26?
Ukiangalia hizo kauli zote mbiu, ipi ambayo ina mata? Kwa sababu ya ubaya ubwela haija work out takriban misimu minne sasa hivi. Ya kwetu sisi ukiangalia tunapiga kichwani, maana tayari tuna muendelezo, consistency, kwamba tulishaanza kuwapiga na tunaendelea kuwapiga. Wao ni kauli mbiu ambayo haina mashiko, yani haina utendaji. Inaweza ikawa ina ubabe ndani yake, maana ubaya ubwela maana kuna ubabe ndani yake, lakini ya kwetu yani unasema ubaya ubwela maana yake unafanya umafia, lakini umafia yenyewe hauonekani.
Ubabe upi?
Kama jezi tu zinavuja, wewe una ubaya, sisi ndio tuna ubaya afu tuna ubwela, kwa sababu mpaka jezi zimeweza kuvuja, umeelewa? Wenyewe wana misukosuko kibao mpaka sasa hivi kocha anasema kwamba kikosi alichokuwa nacho hana mchezaji X factor, umeelewa? Maana tayari huwezi kusema ubaya ubwela. Kwa hiyo sisi kauli yetu inaishi kwa sababu tunasema tunapiga kichwani, na walikuwa wanauliza kichwa gani? Ni kichwa cha mwendawazimu. Walikuwa wanauliza kichwa gani?
Ameuliza Ahmed Ally.
Sasa tunamjibu tunapiga kwenye kichwa cha mwendawazimu. Unajua kichwa cha mwendawazimu ananyoa mtu yeyote. Kwa hiyo tunapiga kwenye kichwa cha mwendawazimu. Hilo ndio jibu.
Kichwa cha mwenda wazimu yupi?
Aliyeuliza.
Watauliza hivyo pia.
Aliyeuliza.
Kwa hiyo ashajibiwa.
Ashajibiwa kwamba tunapiga kichwani kwenye kichwa cha mwendawazimu. Naam.
Simba Sports Club kafanya usajili na ametoka pre-season kule Misri. Kuna mechi za kirafiki ambazo amekwisha cheza na yuko tayari kwa ajili ya kukabiliana na timu yoyote kwenye ligi yetu ya NBC. Kwenye ufunguzi wa ngao ya jamii ni Yanga dhidi ya Simba Sports Club. Niambie kwa jinsi unavyotazama wapinzani walivyosajili, ingawa kocha anasema X factor mchezaji hana, lakini huenda wanaingiza kwenye mtego
Unanifurahisha sana. Kuna usajili na maingizo. Sisi ndio tuliofanya usajili, wao wamefanya maingizo. Yaani wameingiza wachezaji kwenye, wameziba zile nafasi. Unajua kuna kufanya usajili na kujaza nafasi. Wao walichokifanya wameondoa wachezaji wao, wameziba nafasi. Sisi ndio tumefanya usajili. Usajili tuliofanya sisi ni usajili wa maana. Jana nilikuwa namsikia mwenyekiti wa wasemaji Ali Shabani Kamwe alikuwa anazungumzia mtu anaitwa Mohamed Doumbia, anakuambia AI, maana yake intelligence, artificial intelligence, maana yake ni akili mnembo. Yaani ukimuona, mimi nimefika mazoezini nimeona. Ukimuona Mohamed Doumbia namna anavyolisifu mpira, namna anavyotoa pasi, unaweza ukasema huyu jamaa yani hatakiwi kucheza kwenye ligi hii. Yani ana kipaji cha hali ya juu. Na ndio maana tunawaambia wananchi, kwa maana mashabiki wa Yanga, tujazane tarehe 12 uwanja wa Benjamin Mkapa. Twende tukaone usajili wetu namna tulivyofanya. Hawa hawajafanya usajili, walichokifanya wao wamefanya maingizo, wameongeza wachezaji kwenye sehemu ambazo wametoa wachezaji. Kwa hiyo sisi hatuko kwa ajili ya kupambana nao. Kwa sababu kama mtu ambaye msimu uliopita baada ya huu ameshika nafasi ya tatu, huu ameng'ang'ania ameshika nafasi ya pili, huo hawezi kuwa mpinzani.
kwamba anakuwa na yeye,
Yaani kwa lugha ya sisi mtatu tunaita mnyela. Yaani huyu ni mnyela. Umeelewa? Hawezi kuwa mpinzani. Mpinzani ni yule anayekufukuzia kwamba angalau ujue sasa hivi kitu ambacho anapigania yeye ni angalau apate suluhu kwenye mechi. Kitu ambacho kakikosa kwenye karibia kwenye mechi 5 mfululizo.
yani suluhu dhidi ya Young Africans.
Yes, yani ndio anachokipigania sasa hivi. Kwa sababu uwezo wa kumfunga Yanga hana. Kwa hiyo ajitahidi sasa hivi apambane apate suluhu, na kitu ambacho pia sio rahisi kwenye kikosi ambacho nakiona na uongozi huu ambao Engineer Hersi na kabineti yake wanavyoongoza, sioni kama anaweza akafanya chochote.
Lakini mpaka dua zao kuzipeleka kule Iringa kwenye kaburi la mzee Hans Poppe, ina maana kwamba wamedhamiria.
Mpira ni uwekezaji na science bana. Mpira sio kwenda kupakwa mafuta na Mwamposa, mpira sio kwenda kulia kwenye makaburi. Ukiona watu wanafanya hivyo maana tayari washashindwa. Mpira ni uwekezaji, investment pamoja na sayansi ndio sisi tunafanya. Sisi hatuwezi kwenda kulialia siku kwenye makaburi, kwenda kumlilia mtu atupake mafuta fanyaje, hamna. Wanajichola tu. Yani kwa kifupi walitakiwa vitu kama vile wavifanye siri, sio kuvitoa kwenye public. Yani sio jambo jema, sio vizuri.
Kwa hiyo unaona sio sawa.
Mimi binafsi naona sio jambo zuri kwa sababu mpira nimeshakwambia uwekezaji na sayansi. Yani uwekeza kwenye wachezaji, benchi la ufundi, tafuta wachezaji bora, uongozi uwe bora, basi unafanya vizuri. Lakini kwenda kulialia kwenye makaburi, kwenda kupakwa mafuta sijui na Mwamposa sio na nani, hapana. Si mpira uendi hivyo. Wewe ngoja, timu gani umeona kwenye, ukiacha hawa nguvu mbili, timu gani umeona inafanya mambo ya ovyo ovyo kama hayo? Timu gani duniani umeona inafanya hivyo? Inaenda kwenye makaburi kwenda kuomba kwamba isamehewe ili iweze kushinda. Unaona wapi wewe? Niambie timu ambayo umeiona zaidi ya wao. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu sana.
Vitu vya ajabu kwako wewe.
Vitu vya ovyo, sio vya ajabu, vitu vya ovyo.
Kwa jinsi ambavyo unawatazama safu yao ya ushambuliaji, Ahmed Ally ametoka kusema kwamba itakuwa ni hatari zaidi kwenu, bado haiwatishi kuelekea kwenye mchezo wa ngao ya jamii.
Narudia pale pale, wamefanya maingizo. Umeelewa? Mchezaji ambao wanajivunia kwamba ni striker mkali ndio ambao sisi mwenyewe alithibitisha kwamba yeye na Engineer Hersi wana urafiki hivi. Kwa hiyo ilikuwa kama sisi tunamhitaji Jonathan Sowah, maanake angekuja Yanga. Ukiona mpaka hayupo Yanga maanake sio pendekezo la uongozi. Kwa hiyo ndio mchezaji ambao wao wanajivunia. Ni mchezaji wa kawaida ambao sisi kwenye kikosi chetu tuliona hatufai. Ukimwacha huyo, kuna usajili gani wa maana waliofanya? Kwa kifupi, tukutane tarehe 16 ili tuweze kulithibitisha hili kwamba wao wamefanya usajili au wamefanya maingizo. Nakwambiaje, nikikutajia mchezaji mmoja mmoja ambaye Yanga sisi tumemsajili, unaweza ukaogopa usiingize timu uwanjani. Kwa sababu pale mbele kuna mtu anaitwa Endo Boeli, ana balaa ise. Yaani huyo sio mtu mzuri kabisa.
Lakini huko na Jonathan Sowah,
Nakwambiaje, tumemuona hapa. Na sisi hapa tulikuwa tuna uwezo wa kumchukua muda wote. Ni kama mke wako ukiamua kumwacha, unamwacha tu, lakini muda wote unaweza ukaude, kwa sababu unaambiwaje, mtalaka atongozi. Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye kasi tulikuwa tunamtaka. Alafu kitu usichokijua, kuna mchezaji wao anatembea na mkataba wetu.
mchezaji wao tena
Bwana, mchezaji wao tegemezi, winga wao tegemezi anatembea na mkataba wetu. Na tulichokifanya sasa hivi ni kuona tu huruma, kwa sababu tungepasua ngome yao wangekuwa wanyonge sana. Kwa hiyo tumewaonea huruma, tumewachia mchezaji angalau achezecheze mpaka kwenye nadhani kwenye dirisha dogo atakuwa amekuja kwenye klabu pendwa.
ya tupe huyo nani?
Hapa wewe elewa hivyo tu.
Tupe Meja.
Kuna winga wao tegemezi wanaomtegemea. Ana kama vile Mohamed Hussein alivyokuwa anatembea na mkataba wetu, na huyu anatembea na mkataba wetu.
Kule kuna Elie Mpanzu,
Nakwambiaje, wewe utaona, wewe subiri dirisha dogo.
Kibu Dennis Prosper
Nakwambiaje, kuna mchezaji ambaye tegemeo la nguvu mbili anatembea na mkataba wetu. Utakuja kuniuliza tena.
au Kibisa wala Elie Mpanzu,
Sijui, lakini wewe elewa hivyo.
bado mnaenda kupiga kichwani
Hii ndio Yanga. Unapoambia tunaenda kupiga kichwani, maana yake tunamaanisha yani kuwadhoofisha. Umesikia? Ni viongozi wa Yanga walileta tu huruma, wakasema hawa tukiwamalizia wachezaji wao wote, maana yake kutakuwa na hakuna hata kale ka upinzani kadogo. Kwa hiyo tukasema tuachie. Lakini kwa sababu wamerudi na kelele, sisi tunaenda kufanya kweli dirisha dogo. Nakwambiaje, zile ngome zao wanazitegemea. Huyu mchezaji mpaka sasa hivi ana mkataba wetu. Maana katika mkataba kuna mkataba unaitwa mkataba wa awali. Tayari ana mkataba wetu. Kwa hiyo tunakwenda kuvunja kabisa.
Afrika.
Sasa sisi hatufanyi masiala, hatutanii, tuko serious. Wao wakati sisi tunaandaa timu, wao wanaenda kulia makaburini. Umeelewa? Wao wanaenda kulia makaburini, sisi tunaandaa timu. Kwa hiyo tutakapokuja baadaye wataanza kusema, oh, GSM anadhamini vilabu sio 20, GSM anafanyaje? Sio Malefa anafanyaje? Hizo alama sisi hatuzitaki. Tunasubiria msimu uanze, tuanze kuonyesha kwamba tumedhamiria.
Shukrani sana Nabii Meja.
Asante sana.